Mke wangu mimi ni muda sasa nimekuwa nikitamani mtoto wa kiume, na kama unavyojua wewe unakataa kunizalia mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume unajua ndo ambaye anaweza akarithi mali zote hapa nyumbani na akaendeleza mji huu. Hawa watoto wa kike wanaolewa tu na kwenda kwao. Kwa hiyo mimi nataka mtoto wa kiume.
Nikwambie mara ngapi mimi siwezi kuzaa eh? We mzee, akili ikae vizuri kweli? Nikwambie mara ngapi mimi siwezi kuzaa, na uzee huu sasa hivi niende leba nikaanze kupushi na watoto wadogo eh? Naenda kuzaa, natafuta mtoto wa kiume, akija mtoto wa kike utamtupa? Utamtupa na kuuliza hawa wa kike kwani wamekosa nini? Mbona ni watoto tu kama watoto wengine eh? Tuwasomeshe watoto wetu vizuri, tuhakikishe wamepata elimu nzuri. Hawa ndio ambao watakuwa wanatutunza huku nyumbani.
Angalia katika vikao hata vya ukoo wanavyokuwa wananitenga kwa sababu sina mtoto wa kiume, wanakuwa wananiangalia kwa jicho la tofauti. Lakini unapokuwa na mwanaume, yule ni baba wa boma, yule ni baba ambaye anaweza akarisi, yule ni baba ambaye anaweza akaongoza familia. Sasa hawa wa kike wakishaenda kwao, mji huone kama mji utapotea eh? Mimi nakueleza swala la maana, wewe unaanza kuniambia habari za kuzaa na kutokuzaa. Aliyekuambia wewe nataka wewe uzae ni nani? Aliyesema uzae ni nani eh? Mimi na wewe kuzaa hapana, najua haiwezekani. Nataka nioe mke mwingine mdogo ambaye atanizalia watoto wa kiume.
Sikiliza nikwambie mume wangu, kumbe umeshafanya maamuzi mpaka na unataka kuoa sasa. Lakini ngoja nikwambie kitu, unapooa usimlete huku nyumbani kwa sababu hatokaa huku nyumbani na hatokaa kwa amani. Tafuta sehemu nyingine muweze mkaende kukaa, muweze kuishi nyinyi pamoja. Lakini mimi nyumbani kwangu haingii mtu. Unatafuta mtoto wa kiume, katafute huko mbali. Maadamu ulishaamua wewe mwenyewe kwamba unataka watoto wa kiume, mtoto wa kike unamuona kama mimi nimezaa, sio watoto ambao nimezaa. We nenda na shughuli zako, we tuache. Lakini baadaye usije ukarudi ukaanza kulalamika, oh tumekutenga, oh tumekufanyia hivi, oh vile.
Baba, umesema nini? Kama nimekusikia vizuri, umesema nini? Kwamba sisi watoto wa kike hatuwezi kurithi, sisi watoto wa kike hatuwezi kuendeleza mji. Baba, una uhakika kabisa maneno ambayo unaongea eh? Kwa hiyo sasa hivi unataka umwache mama yetu kaoe mke mwingine, na sisi tulivyokuwa wakubwa hivi mm?
Sikiliza nikwambie binti, haya ni maongezi yangu mimi na mama yako. Kwa hiyo wewe nenda ndani, haya hayakuhusu. Tukishamaliza watu wazima, tutawaita nyinyi watoto ili tuweze kuja kuzungumza mambo ya kitoto. Sasa hivi ni mambo ya watu wazima.
Sikiliza nikwambie baba, mtoto wa kike pia ni mtoto na anaweza akafanya chochote kile ambacho mtoto wa kiume anaweza kufanya. Sasa kama wewe hautothamini, unaenda kuthamini mtoto wako wa kiume, haya, nenda katafuta watoto wa kiume ambao wewe unaona kwamba ni muhimu kwako, lakini baadaye mwisho wa siku usije ukaja hapa unakuja unalalamika, kwa sababu mi namwangalia tu mama. Mama umekaa unamsapoti, unamwambia oh, akaoe azaliwe watoto wake wa kiume. Sisi wenyewe hapa kulipia tu ada ni kazi. Wadogo zangu wako shule, lakini wako shule wana struggle. Mi nataka kwenda chuo, hakuna mtu ambaye ananihangaikia hata swala langu la chuo. Naona huyu anapita huku, yule anapita kule, huyu anapita huku, huyu anapita kule. Haya bwana, nendeni mkatafuta watoto wa kiume, alafu tuone mwisho itakuwaje.
Baba yako nimeongea naye sana swala la mtoto wa kiume, lakini naona kama hanielewi. Unataka mimi nifanyaje? Unataka nijiue kwa sababu sikuweza kupata mtoto wa kiume? Ye anapoona anapata mtoto wa kiume atapata mtoto wa kiume, mwache aende. Wewe ni binti yangu mkubwa, ukija kukaa katika ndoa yako utaelewa ni nini ambacho ninachokimaanisha. Mwache aende akatafute huko anapofikiri kwamba ana uwezo wa kupata mtoto wake wa kiume. Mimi kwa amani sitaki kelele katika nyumba yangu, lakini nyumba yangu aniachie, aende na shughuli zake. Yeye na mwanamke wake watajua watawekana wapi na hao watoto watakaowapata wataweweka wapi. Kwa hiyo mwache aende.
Hebu angalia sasa watoto wa kike, watoto gani hao? Mtoto anakaa anaongeongea tu, anaongea tu, Anaongea hajali, hajui kama anaongea na mzazi wake, hajui kama anaongea na nani, yani analipuka tu. Je, swala hili linamhusu nini? Ndo maana mimi watoto wako nikiamua naweza nikawapiga mpaka wakafa. Nenda kwanza katafute mwanaume wa kukuoa, utoke huko nyumbani kwangu, ache kunipangia masharti. Oh, baba, watoto wa kike, watoto wa kike sijui wamefanya nini, watoto wa kike, watoto wa kike ni nini? Watoto wa kike si wanaolewa tu, wanaenda kwa ume zao huko, wanaenda kuolewa eh? Mwambie mtoto wako akili yake imkae sawa, la sivyo nitakuja kumpiga makofi nipelekwe polisi mimi.
We mlete mwanamke wako hapa, lakini angalia usije ukajuta baadaye. Sis, mbona leo umekaa na mawazo hivyo? Una shida gani? Sikuelewi. Tokea nimekuona ile mchana nilivyorudi shule sijakuelewa kabisa. Kuna shida gani kwani? Ama kuna kitu ambacho kimetokea hutaki kuniambia? Mama yako hajakwambia kwani? Baba anataka kuoa. Anataka kuoa mke kwa sababu ametuzaa sisi watoto wa kike na anataka mtoto wa kiume. Anadai kwamba mtoto wa kiume ndo ambaye anaweza akarithi mali, ndo ambaye anaweza akaendeleza hapa. Sisi hatuwezi kwa sababu tutaolewa tu na kwenda kujenga miji ya waume zetu. Jambo hilo limekuwa likiniumiza sana kichwa na nimekuwa nikiwaza sana, kwa sababu sitaki drama za hapa na pale, mara amekuja amemfanyia vitu vibaya mama yetu, kwa sababu mimi atanifanya nimchukie na nitamfanyia kitu ambacho hajawahi kufanyiwa. Sasa inabidi tuungane, tuungane kweli kweli, ili tuweze kumsaidia mama yetu, kwa sababu sisi ndo tunaotakiwa tumuokoe mama yetu katika hizi tabu. Umeelewa dadangu? Na inabidi tumwambie na dada yetu mkubwa, kwa sababu yeye anaweza akatupatia ushauri zaidi. Sisi tukichukulia maamuzi ya mkononi inaweza ikatufikisha sehemu ambayo ni mbaya zaidi, alafu tukawafarakanisha zaidi baba na mama yetu. Ijapokuwa mambo yameshaenda kuwa magumu dadangu, lakini hatupaswi kuchukulia hasira, tunapaswa kufikiria nini cha kufanya, kwa sababu wewe bado uko chuoni, unahitaji msaada ule mzee, na mimi bado niko shuleni, nahitaji aweze kunisomesha. Mdogo wangu, mimi nakuelewa, we bado mdogo sana na sasa hivi hauwezi kuelewa mambo mengi sana, lakini utakapokuja kuwa mkubwa utaelewa mambo mengi sana. Kwa sasa inabidi tumpambanie mama yetu na tujitahidi tunaposoma. Wewe unaposoma jitahidi uweke bidii zaidi, na mimi nitajitahidi nitaweka bidii zaidi, ili tuweze kuja kumsaidia mama yetu, tusije tukaishi maisha kama haya eh? Hebu angalia mama yetu, ni mama wa nyumbani tu. Baba anaamua namna gani aweze kumpeleka, anampeleka huku, anampeleka huku, anampeleka huku, anampeleka huku. Lakini tukiungana tukafanikiwa zaidi, ina maana tutakuja kumtoa mama yetu katika hizi shida, na sisi pia tutakuwa tumejikomboa. Sawa mdogo wangu? Sawa dada, mimi nimekuelewa na nakuelewa sana, na ninafahamu namna gani ambavyo tumeteseka katika hii familia. Kwa hiyo usijali, mimi niko pamoja na wewe, ila nasisitiza tena tumwambie dada yetu mkubwa, atatusaidia mawazo zaidi. Usijali, nimekuelewa na nitalifanyia kazi, na kesho nitakapoamka nitampigia dada yetu ili tuweze kufahamu na yeye mwenyewe ana mawazo gani, halafu nitakuambia mdogo wangu namna ambavyo inavyokuwa. Sawa dada, mi nimekuelewa. Basi hamna haja ya kukaa kwa masikitiko. Kesho tutajua ni njia gani nyingine ambayo tuifuate.